Maisha mjini
Yana nini mama?
afadhali sana ya kijijini.
Eti kijijini?
Adhaa zote hizi hamna, ndiyo tuna matatizo yetu, lakini
Basi afadhali hapa. Kijijini mtu unakaa, huna kazi wala chochote.
hapa mnaishi kama mchwa kwenye kichuguu. Tazama chumba hiki. Nyumbani hiki ni kizimba cha kuku mwanangu. Sasa utajibana humu mpaka lini? Wewe cheka tu.
Niache nicheke mama. Hii servant quarter inanitosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo, lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata, watu watashangaa.
Asna, msafiri kafiri angawa tajiri.
Mama, afadhali umaskini huu kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe.
Usisahau kuwa maskini mtu kwao, ugeni si kitu chema. Mwanangu, si afadhali hayo kuliko haya yanayofanya udhia?
Mama, mimi nitafuatana nayo pachapacha sawa na mbwa na msasi mpaka tuliangushe windo.
Mwanangu, wakati mwingine muwindaji huwa mwindwa. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kuyang'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti? Maisha ni mshumaa usomkesha. Ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani.
Mama, mngeyafuata hayo hata msingefikiria kutupa elimu. Hiyo taabu yote mliojipa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi huko vijijini na kuishi kama yeyote yule? Maisha ni kujaribu. Kwa kina sisi mahuluku taabu, sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mafuriko. Lazima kushikilia chochote na popote mradi upate kusalimika.
Usalama gani huo na dhiki hizo zote? Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Mtoto hutulii, daima uko mbioni, lakini na tija yake haba. Pamoja na unyonge wangu, mikononi mwangu ulionyesha afya, japo ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na sima baridi. Walau vilishika tumbo vikakupa siha na sura.
Huelewi mama. Zilikuwa zama hizo, yaani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii. Wengi wanang'ang'ana kuwa hivi, lakini wameshindwa.
Watoto wa siku hizi wajinga kweli. Mnang'ang'ana kuwa vifyefye eti ndio urembo huo? Njaa tupu.
Wewe hujui tunavyopendeza. Nikitoka kibandani humu mwangu, kule nje mtu hawezi kujua ninaishi vipi. Wanajua nimetokea mtaa wa kifahari.
Kama huko ndiko kupendeza, basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa.
Ah, nawe mama. Eti leso, leso nitakununulia mwenyewe.
Yako sitaki, ninataka ya mume wa mwanangu.
Bunju hajakununulia?
Ya Bunju haitoshi na
Si useme tu kwamba Bunju mkono birika?
hata kidogo.
Ndiyo.
Huelewi wewe, mgala muue na haki yake umpe.
Haya, karibu tunywe uji.
Asante mwanangu.
Ulikuwa unasema eti sielewi?
Huelewi
Ninaelewa sana.
hata kidogo. Bunju amenunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwenye gia fulani, huhitaji libadilishwe nyingine. Huwezi kurudia gia ile ile, gari hupiga resi tu.
Sikujua tuna mtaalamu wa magari.
Usicheze na akili zangu hizi. Elimu ndiyo sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo. Mimi niliachia darasa la 7.
Haya, nimesikia.
Umesikia nini?
Umenishtua.
Mwoga kama kunguru.
Nilijua tu utasema hivyo.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, je, mmeamkaje?
Salama.
Huyo mume wangu je?
Hana neno.
Mwanangu Bunju hajambo?
Hajambo.
Haki wewe na huyo Bunju.
Ni mpaka amuulizie, hata mimi sielewi.
Wako akija pia nitamuuliza hali yake.
Haya dada, umesikia? Habari ndizo hizo.
Maisha hayo ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi.
Miaka nayo inaenda.
Sasa kichwa hicho unataka kisizunguke, kikae pale pale ndiyo ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Lipi lisilozungusha? Kulitafuta lisilokizungusha kichwa ni kama kuwinda hewa kutaka kuifumbata kwenye konzi.
Asante dada, nishakunywa tayari.
Haya, nikimpata Bunju wangu, si nitakuwa nikilia mpaka niende hospitalini kuongezewa machozi.
Huishi vituko wewe.
Hamna cha vituko hapa. Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha hayo huwataka kina Neema wajuao kusarifu nyumba.
Ng'ombe halemewi na nunduye.
Gezageza ndiyo mji.
Unajua Asna anafikiri kuna waliokamilika safi kama pamba, aliyekamilika malaika tu.
Msifanye makubwa wanangu. Bunju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda leo hii Neema asingekuweko. Ajali ile ilikuwa mbaya. Majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu usiyehusiana naye kwa damu wala usaha kufanya aliyoyafanya Bunju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho, mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyo? Kana kwamba umalaika una ngazi. Aliuzidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Angalau Bunju hana ngoma, hana maulidi, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala murwa.
Lakini mama, nyumba yote hiyo na nafasi yote hiyo, anaona muhali wewe kulaza ubavu wako humo? Wewe uliyempa binti, tena binti mwenye kisomo si haba. Digrii 2 ni mchezo.
Basi kama huo ndiyo umalaika, haufai pesa mbili. Ni shemeji yangu lakini ushemeji una thamani ukiwa na udugu.
Hata mimi hilo huniuma, lakini nifanye nini? Hulazimika mara kwa mara kuuwinga moyo wangu. Kila mara hujikumbusha kuwa mnyonge msonge, ila ninashukuru aliutetea uhai wangu.
Ndiyo uwe mtumwa wa jana.
Sio utumwa. Ninajitahidi kuishi kwa kutambua kuwa jana yangu kama ilivyo leo ni muhimu kwa mustakabali wangu. Walau nimeachiwa upenyu wa kuutumia mshahara wangu nitakavyo. Ninachotaka kwa sasa ni kuutumia kwa ajili ya matibabu ya mama. Si neno, atalala wapi au atakosa kulala wapi. Afya ya mama ikiimarika, nina hakika haya yote yatakuwa yameenda na upepo.
Wanangu, siku zote paka wa nyumba hawingwi. Msimuone huyu Bunju kama mume na shemeji yenu. Ni ndugu yenu pia. Nyote ni wanangu. Si Bunju na Neema wametujengea nyumba huko kijijini?
Lakini mama,
Hamna cha lakini. Nyinyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu.
Mama, si vibaya wewe kulala kwangu.
Mila zina mahali pake.
dunia imebadilika, ya zamani yamepita.
Dunia yenu hiyo si yangu.
Nilijua utaangusha kombora.
Acha alipigania alipendalo. Yeye na Bunju ni chanda na pete.
Kumbe muda umekimbia sana. Jamani, tuondoke. Tumwahi daktari akakutazame mama. Tukichelewa tutapata ameenda kwingine. Hizi kazi za madaktari siku hizi ni za kuchupa, kutoka hospitali moja hadi nyingine.
Haya, tuondoke, lakini tufahamu kuwa mambo ya nyumba kunga makuti ya kuungaunga.
Ujumbe umefika mama. Haya, tuondoke.